Haya, nimeona mikono miwili ya mwisho, basi tuwasikilize. Na mzee yule mzee, naona jambo lako liko kwa maandishi, wapatie makatibu hapo. Wapatie makatibu, basi tuwasikilize hao wawili wa mwisho. Huyu Flora, Bi Flora Joseph yuko wapi? Bi Flora Joseph Simzosha ni yupi? Bi Flora ni yupi? Bi Flora ni yupi? Bi Flora ni yupi? Flora Joseph.
Bi Flora Joseph nakuhitaji. Pita mbele Bi Flora.
Haya, wale wenye maandishi onaneni na makatibu hapo. Msikilize mzee na yule kijana tumalize.
Mimi naitwa Victory Saidi Wazina, chifu wa himaya Uchile, Laela wilaya. Mimi nimevamiwa shamba langu, wamejenga shule ya msingi Uchile. Wakati nilikuwa na baba yangu, nilikuwa bado kijana tu, tulikuwa tunalima na mzee wangu baba, baba akafa, basi nikabaki naliendeleza. Mwaka 2004 ndio wakaja wakavamia, wakajenga shule ya msingi Uchile. Kwa hiyo nimelalamika, viongozi wa hapa Laela wengi waliniandikia barua wakasema upewe, upewe, upewe. Sasa walioniandikia kwamba nipewe, nikienda wananipiga cheni.
Haya, mkuu wa wilaya, afisa ardhi wa wilaya yuko wapi? Mkuu wa wilaya unalijua hili? Afisa ardhi yuko wapi? Afisa ardhi yuko wapi?
Afisa ardhi.
Afisa ardhi, mmechukua eneo, mmejenga shule, mmesema mtamfidia mzee, hamjamfidia mpaka amezeka. Tuambie, mnamfidia lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo hili analozungumzia Wazina ni eneo ambalo miaka ya 80 wananchi waliridhia wao, sio mmoja tu, ni zaidi ya wananchi 25 kwenda 30 waliridhia kuliachia eneo hilo kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule.
Amesema sio la kijiji, ni la mzazi wake. Eneo la kijiji na eneo binafsi ni tofauti.
Ni eneo hilo pia linalozungumzwa kwa sababu ni eneo la shule ya sekondari Uchile ndio linalotumika sasa kwa ajili ya matumizi ya sekondari.
Sasa maandishi, sasa mlivyomwandikia kwamba apewe, mlimwandika apewe nini?
Hiyo barua
Anasema ana barua mliowaandikia kwamba apewe.
sasa, kwa sababu mimi nilikuta, sijui kama kuna barua iliandikwa mapema, lakini
Sasa mbona unajibu kama ulijui?
ni sehemu ya yale niliyokuwa tukifuatilia, ndio maana nimetoa majibu haya Mheshimiwa Waziri.
Mkuu wa wilaya, hebu fuatilia hili jambo la huyu mzee akupatie hizo nyaraka, kama kuna commitment ya serikali kwamba apewe eneo, mfidieni.
Beba ninazo.
Sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimepokea.
Mzee unasemaje?
Waliponiita kwenye kikao cha machifu, basi nilibeba kwa kujiandaa kwamba jinsi waziri anakuja naweza nikajitetea kwa swala hili. Kwa hiyo nimezibeba, ninazo Sumbawanga. Sasa tena tu
Hebu wewe afisa ardhi hauogopi hata machifu? Ilikuwa na ukubwa gani?
kwa hiyo ukubwa ekari 100 kuelekea na 10 au na 12, ekari 112.
Sasa hizo nyaraka
Ndio walikuja kupima wenyewe wakanipa hizo nani taratibu hizo za ekari hizo. Mimi sikupima, lakini wenyewe walipima.
umeona? Sasa mzee ubaki na nakala zako.
Sawa, ziko mjini Sumbawanga.
Utakaporudi kule utamuona mkuu wa wilaya.
Sawa. Ndio.
Na la pili, ukimaliza hapo na mkuu wa wilaya, hebu onana pia na wasaidizi wangu, nataka pia niwe na namba yako.
Sawa sawa. Nashukuru sana, asante.
Haya, asante sana. Mkuu wa wilaya afuatilie ili mtafute namna ya kumfidia mzee.
Sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimelichukua na niliyekuwa nimemuita hapa ni katibu wa machifu mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo tumekubaliana aje naye na hizo nyaraka ofisini ili tuone tunaanzia wapi.
Sawa sawa.
Asante sana.
Yule anayefuata tumalizie.